Magonjwa ya ngono yamepungua kutoka asilimia 3.7.
Akitoa takwimu hizo mbele ya wadau wa maendeleo wilayani Musoma mkoani Mara, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Musoma John Kayombo ameyasema hayo huku akiongeza kuwa kwa kiasi kikubwa inaonyesha kuwa wenza katika ndoa wamepoteza uaminifu na kuugua magonjwa ya ngono.
Idadi ya wenza waliotibiwa imeongezeka kutoka asilimia 16 hadi 20.
Aidha, katika janga la ukimwi watu 445 kati ya 25,965 waliopima wamebainika kuwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Upimaji wa virusi vya ukimwi umeongezeka kutoka 9446 kwa mwaka uliopita hadi 25,963 kwa mwaka huu. Kati ya hao 445 ambao ni sawa na asilimia 2 walibainika kuwa na maambukizi ya VVU.
Pamoja na juhudi hizo, lakini suala la umbali wa upatikanaji wa huduma za afya ni tatizo kubwa kwa wananchi wilayani humu, huku viongozi wakiomba kuongezewa nguvu katika ujenzi wa zahanati na vituo vya afya.
Ndio maana tumeweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo wadau kama hawa lazima tuwakumbuke.
Kwa ajili ya kujenga hospitali ya nini ya wilaya. Tuko very clear, mtendaji wangu yuko pale.
Akizungumzia swala hilo, mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo anasema kuwa tayari serikali imekwisha toa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Kwenye afya vile vile, halmashauri, tokeni sasa, nendeni mwaeleze watu ukweli.
Akiongoza kikao hicho, mkuu wa wilaya Musoma Dr. Vincent Naano anatoa agizo kwa wale wote waliovamia na kujenga maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya utoaji huduma za afya kuondolewa.
Waliposikia tu tunataka kujenga hospitali ya wilaya, watu waliende, wengine waende kujenga nyumba usiku. Walishaanza kujenga na mimi nimeshawapiga marufuku.
Kikao cha maendeleo cha wilaya ya Musoma mkoani Mara kimekwisha kikitoka na ajenda muhimu za kimaendeleo zikilenga kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora. Sadiki Unga, Star TV, Mara.